Kwa huduma ya visima vya kisasa, karibu kwetu Castanet Water Technologies, Water Well Drilling. Tunachimba visima virefu, tupo Tarime mjini, Zakafiri. Tupigie kwenye 0745 019 213 au 0769 547 409.
Asante. Kwa majina naitwa Magarya John Nyahiri, ni diwani wa kata ya Mbogi. Nitapenda niseme mambo machache kwa sababu nasema hivyo nahitaji nije nifanye interview ambayo itakuwa na mambo mengi. Kwa leo nitatoa mambo machache sana. Ni diwani wa kata ya Mbogi na diwani pekee wa Chadema kwenye jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia sio jimbo la Tarime Vijijini, kwa wilaya nzima, wilaya ya Tarime yenye kata 30 na 2020 tulifanya uchaguzi, na tulipofanya uchaguzi kiukweli tumepitia mambo ambayo yalikuwa ni mambo mazito binafsi, mengine ambayo yalikuwa ni hatarishi kwenye maisha yangu. Kwanza, kitendo cha kutangazwa haikuwa rahisi. Ni nguvu za wananchi, ni wananchi walisimama wakawa pamoja na mimi, na kwa mara ya kwanza tangia kuzaliwa kwangu niliona jeshi la wananchi likija likiwa limebeba wanajeshi, likiwa na magari ya kijeshi, wakiwa wana kijeshi wanaita kujika mafreji, yani mtu kujima mafreji kwa ajili ya kiuchaguzi. Yani kama mtu unapoenda vitani unataka kuendana na mazingira ya sehemu fulani, kuna namna ambavyo unatakiwa uendane na mazingira katika kupigana vita. Sasa kwa mara ya kwanza niliona jeshi la wananchi limekuja kwenye kituo cha majumuisho, na kiukweli nilitolewa ndani kwenye kituo cha majumuisho. Nilipigwa, nililazwa chini kwenye dimbwi la maji, nikaambiwa nilalie tumbo, nikalalia tumbo. Lakini nishukuru watu wa Mbogi, walisimama na mimi, walinitetea sana katika kiasi kikubwa sana mpaka kwenda kutangazwa. Ni watu walijitokeza wakiwa na mishare, wana mapanga, wamama, watoto wadogo, kwa namna ya pekee. Kwa mara ya kwanza kuona wananchi wakiwa wana uhitaji kwamba tukiwa tuna muhitaji fulani wakiwa wamemaanisha. Kwa hiyo niliona hiyo nguvu kwa watu wa kata ya Mbogi. Na kipekee nilivyotangazwa kwanza, nilianza kupokea ofa na ofa zilianzia kwa Waitara. Waitara aliniambia njoo, achana na udiwani, tutakupa ajira, niletee vyeti vyako, nitakupa ajira, au kama ni vipi, achana na udiwani upande wa Chadema, njoo CCM, tutakutangaza, tutahamishia mapolisi pale, tutahamishia vyombo vya dola pale, utatangazwa. Lakini lengo langu halikuwa kuwa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Sio kwamba kipindi cha nyuma nilikuwa sijui kama kuna Chama cha Mapinduzi, nilijua, lakini imani yangu na misimamo yangu iliamini katika sera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ndio maana nikasimama, nikaingia Chadema na nikagombea kupitia Chadema na nikashinda na nikatangazwa. Sasa baada ya hayo mambo, viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanafuatilia nyumbani kwetu pale, wanaenda kwa wazazi wangu, wanaenda kwa marafiki zangu, wanakuja kwa namna hiyo, lakini kiukweli nilisimama imara. Sasa niseme kwamba kwenye changamoto, kwanza nimekuwa katika baraza la madiwani ambalo katika madiwani 30 na ni mimi diwani peke yangu. Kwa mara ya kwanza tumeanza vizuri, tumeenda, nilikuwa nikipata nafasi ya kuchangia, nachangia vizuri, na ilifika sehemu mwenyekiti wa halmashauri nilitofautiana naye. Na nilitofautiana naye sio kwa sababu ana sura mbaya au ana sura nzuri. Nilitofautiana kwa sababu kile nilichokiamini hakutaka kuamini na yeye. Aliamini kwamba mimi pia naweza nikahamia CCM. Kwa hiyo alinibana na mimi nikamwambia siwezi nikahamia CCM. Kwa hiyo ilifika sehemu kunizuia kwenye baraza la madiwani kuzungumza. Kuzungumza kabisa total kwamba akiwa anaongoza kikao cha madiwani, mimi nikinyosha mkono nichangie, ambayo mimi kikanuni ni haki yangu diwani. Sasa yeye aliamini kwamba mimi ninaweza kuwa nakaa kwamba nimsifie mwenyekiti wa halmashauri, nimsifie Waitara, sijui nimsifie nani. Hiyo sio kazi ya udiwani. Mimi ni mwakilishi wa wananchi. Kazi yangu ni moja, ni kuwasemea watu wa kata ya Mbogi matatizo yao, kero zao na mambo mengine kama hayo. Sasa yeye aliamini kwamba mimi ninaweza kwenda kuwaramba viatu vyake, naweza kuwa nabeba mabegi yake kama vile wengine wanavyobeba mabegi yake. Mimi hilo jambo nilikataa.
Kwa hiyo baada ya hayo mambo alikataa na yeye kunipa nafasi ya kuzungumza, na ambayo hata kwenye baraza imefikika ikaje kanipelekea mpaka nikaitwa kwenye kamati ya maadili, na kamati ya maadili ikakaa ikashindwa kupata hatia ambayo nahitaji kusema kwamba labda nilifanya makosa, na ambapo mpaka leo kwenye baraza ambalo lilipita niliwaomba hukumu yangu ambayo aliniita kwenye kamati ya maadili wanipe. Mpaka leo hawajawahi kunipa, ambayo ni haki yangu, kwa sababu walikosa ground, walikosa kuweza kuniweka hatiani kwamba nimefanya kosa fulani. Sasa kitu ambacho naweza nikakisema mimi kwa watu wa Mbogi, nimeamini imani yangu ipo kwa watu wa Mbogi, na watumikia, na siwezi nikahama chama, na siwezi nikashindwa kufanya uwakilishi wangu kwa watu wangu wa Mbogi. Na kama ni maendeleo, naamini kwamba maendeleo nimefanya. Hakuna mtu ambaye anaweza akazungumza maendeleo ya kata ya Mbogi. Namsikiaga Waitara, namsikiaga Kea anasema kwamba mimi ndiye diwani wa kata ya Mbogi, mimi ndiye na kaimu, sijui nafanyeje. Kwa hiyo kwanza naweza nikasema kwamba ni kutokujitambua. Kama unaweza ukawa ni mbunge wa jimbo zima lenye kata 26, alafu ukaenda kumega kasehemu katika hizo kata 26, unasema mimi ndiye diwani wa kata hii. Yaani maana yake hujielewi. Yaani kujielewa hujielewi, hujitambui vizuri. Yaani kwamba mimi ndiye nafanya hivi. Huwezi ukazungumza maendeleo ya kata ya Mbogi ukanitenganisha na maendeleo ya kata ya Mbogi. Utakuwa unajidanganya. Sasa kwa mtu ambaye ana akili, na ndio maana Waitara hawezi akafanya kikao kata ya Mbogi, anajua hawezi akafanya kikao kata ya Mbogi na wananchi wa kata ya Mbogi. Akiwa anaenda kata ya Mbogi, anaenda kama vile anaenda kuiba, anaenda akiwa ananyemelea, yani hawezi kunipa taarifa kwamba mheshimiwa diwani, siku fulani nitakuwepo kwenye kata yako, nataka tukutane, tuzungumze matatizo ya wananchi, tuzungumze maendeleo ya wananchi. Huyo ndio unaona kwamba huyu mtu ni mwanasiasa, ameiva, haangalii itikadi za kisiasa, anaangalia ni nini wananchi wanahitaji kutendewa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa wakati huu nipende kuishia hapo kwa uchache, japo nitahitaji siku moja nifanye interview ambayo itakuwa na mambo mengi ambayo itaonyesha nilikuanzia mambo katikati hapo mpaka mwisho. Na bahati mbaya na bahati nzuri kwamba tunaenda kumaliza robo ya nne, ya tuna ya tatu tunaenda ya nne, na ndio lala salama hii. Na ndio maana unaona sasa hivi sio diwani wa, sio mwenyekiti wa halmashauri, sio Waitara, ni vilio wanalia. Na ndio matatizo ambayo yale waliokuwa wanawafanyia watu tangia uchaguzi uliopita, yale ambayo walikuwa wanayafanya juu yangu mimi. Ukishampitishia mwenzako, kama ulimpitishia dirishani ukamrusha nje, usitegemee kupitia nao kwenye huo mlango kwamba utapitia mlango mwingine ambao ni sahihi kwako, na wewe utatolewa ukiwa huko huko dirishani kutaka kupitishiwa. Sasa hivi wana mapito, wana maumivu, na sisi tunawaambia kama tunavyosema kwamba no reform no election. Sio kwamba tutasusia uchaguzi, tutasimamia uchaguzi hautofanyika. Na pale tutakapokuwa tumefanya mabadiliko ya kimifumo tunarudi. Mimi narudi kata ya Mbogi. Chama kikiruhusu kwamba tutakuja tumefanya mifumo yetu imekaa vizuri, nitarudi. Na CCM wanajua nitawashinda kweupe. Nitawashinda kweupe. Wala sina kusema kwamba nategemea dola. Sitegemei dola. Mimi nategemea wananchi wa kata ya Mbogi na watasimama pamoja na mimi.